Diamond Platnumz, yes, ni hitmaker wa JJ. Yes, kwenye concert ya MTV amefanya poa sana sana sana, lakini zaidi amewafunika tuseme karibia wasanii wote ambao walishiriki kwenye concert hiyo. Leta nikwambie, concert ya MTV ambayo ilikwenda kwa jina la Africa Benefit Concert ni concert ambayo iliandaliwa na MTV ikiwa ni siku ya Afrika. Yes, concert hiyo bwana, kulikuwa na wasanii kadha wa kadha mule ndani, lakini pia kwa hapa Tanzania tulipata wawakilishi kama Diamond Platnumz, Nandy, Ommy Dimpoz pamoja na Vanessa Mdee ndio ambao walituwakilisha kwa Tanzania. Pia Yemi Alade alitokelezea kwa upande wa Nigeria, Burna Boy pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Yes bwana, so kwa upande wa Diamond Platnumz yeye aliua ile mbaya, alifanya poa sana kwenye hiyo concert, lakini pia ndiye msanii ambaye naweza nikasema amependwa sana the way ambavyo ameperform, the way ambavyo ameua kwenye hiyo concert ya MTV. Yes, ni Africa Benefit Concert. Yeye bwana alitumia ubunifu mkubwa sana mule ndani, alitumia ubunifu wa hali ya juu, lakini pia hiyo concert ilikuwa ni live, so alitakiwa aimbe live. Acha nikwambie bwana, design kama the way ambavyo alianza, ilikuwa kama design kama kuna mdada anakuja kumwamsha asubuhi ni aje, then akaendelea kuperform kama hivyo. So ni ubunifu wa hali ya juu ambao ameuchukua, lakini pia ilikuwa kama ni tekniki yake ya kutuonyesha mandhari yake na sehemu ambayo anaishi na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz amefanya poa sana, na hii ikapelekea wa Nigeria bwana kumvutia waya na kumwambia kwamba kama inawezekana basi aende akachukue uraia wa Nigeria. Yes, alisema bwana aende tu akachukua uraia wa Nigeria kwa sababu vitu vyote wenyewe watagharamikia, wala asiwe na tatizo lolote. Yes, kupitia ukurasa wa Instagram huyu anasema kwamba Diamond Platnumz, please come get your Niger passport as soon as possible. MTV has already confirmed it. We know, we already know, but come make it official. Yes. So hao ni baadhi ya Nigeria ambao wanataka Diamond Platnumz design kama aende akachukue uraia wa Nigeria. Yes, hii ni kutokana na the way ambavyo aliperform kwenye hiyo tamasha, lakini pia the way ambavyo watu walipokea na pia ubunifu aliyoutumia humo ndani. Watu wanakuambia bwana, kila kizuri akikosi kasoro. Yes bwana. So wanazengwe wakawa wanatoa kasoro zao kwenye hiyo concert ambayo kwenye hiyo live concert ambayo Diamond Platnumz ameifanya chini ya MTV. So kuna kipande ambacho kinaonekana kama ambavyo nimekwambia, design kama alikuwa anaonyesha mandhari yake ya ndani, the way ambavyo nyumba yake ambayo anaishi, nyumba ambayo yeye anasema ameikodisha kwa milioni 4 kwa mwezi, right? So ni nyumba ambayo ni ya kifahari na vitu kama hivyo. So design kama kawa anaonyesha the way ambavyo anaishi, sehemu ambayo anakaa na issue kama hizo. So kuna kipande ambacho yule video Vincent ana design kama anaenda mpaka jikoni akiwa anacheza na vitu kama hizo, then Diamond akawa anaendelea kuimba. So ulipofika jikoni bwana, makabati yale yalikuwa yameshindwa kupangana, yani kama yamevunjika ama ni aje. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hapo. So watu wakaanza kuongea what's happened jamani, mbona nyumba ni ya milioni 4 kwa mwezi, mbona makabati yamekuwa yamevunjika? Yes, hao ni wanazengwe tu ndio ambao wanakuwa wanaongea na kumake headlines sana sana, watu wanaendelea kutoa kasoro, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja juu sana. Wengine wanasema design kama ilitakiwa iwe ni live kwa sababu jina lenyewe inakuwa ni live concert, lakini pia ilikuwa ni tamasha kubwa sana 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 kwa Afrika. Lakini Diamond Platnumz mule ndani ameimba na CD. Ameimba na CD. So watu wakawa wanaongea, hey, ni another side watu wanatoka, watu people talk, watu wanatoa comment, inakuwaje sasa, mbona unaimba na CD wakati ulitakiwa uimbe live as a live? Yes bwana. Lakini wengine wanasema kwamba ni ubunifu tu aliotumia na issue kama hizo, ndio maana ikawa hivyo. Lakini pia wengine hawataki hata kuelewa, bado wanasema Diamond Platnumz design kama anazingua. Yes, hizo ni negative comment tu ambazo zilishuka pale, lakini pia Positive comment ndio kama hizo, watu wamemwelewa Diamond Platnumz design kama ndo walikwenda kufunga ile concert ambayo ilifanywa poa sana sana na wasanii kadha wa kadha wa hapa Afrika kwenye bara zima la Afrika. Ukiachana na Diamond Platnumz, msanii mwingine ambaye aliua ile mbaya ni Yemi Alade. Yes, Yemi naye alifanya poa sana concert yake, alifanya live yake kwa kutumia ubunifu wa hali ya juu, lakini pia aliperform akiwa na energy ya kutosha. Yes, na hii ikafanya awaguse watu wengi ambao walikuwa wanaifuatilia Africa Benefit Concert. Yes bwana, so hizo ni story tu ambazo zinaendelea kutrend kwa sasa, ni stories ambazo zinaendelea ku make headlines sana sana kwenye social media mbalimbali. The way ambavyo Diamond ameperform, the way ambavyo Diamond amekwenda na flow, the way ambavyo Diamond amepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Yes, yeye mwenyewe anakwambia yeye ni maji jamani, usipomuoga basi utamnywa, lakini zaidi anakwambia yeye ni icon ya taifa. So design kama yale majigambo ambayo Diamond huaga anajigamba, yes, yale maneno ambayo Diamond huaga anasema, so imekwenda kuwa proved na kuonyesha kwamba ni kweli Diamond ana uwezo, lakini zaidi ya kwamba Diamond anapendwa sana. MTV wenyewe wamemvulia kofia bwana. Wamemvulia kofia, wamesema moja kati ya performance ambazo zimefanya poa sana sana kwenye concert hiyo ya Diamond Platnumz ipo mule ndani. Yes, ukiachilia mbali performance ambayo ameifanya Yemi, yes, lakini pia yenyewe imemake headline sana sana upande wa Nigeria, lakini pia hata nje ya Nigeria na bara zima la Afrika wameipokea na wameielewa, lakini pia concert, I mean performance ya Diamond Platnumz imeua ile mbaya. Achilia mbali negative comments ambazo watu wanasema mapungufu ya hapa na pale, lakini Diamond Platnumz bado anaendelea kusimama nambari moko nambari moja kwetu hapa Tanzania, hata Afrika kiujumla. Yes, kwenye masuala mazima ya performance na vitu kama hivyo. Yes bwana, lakini pia kama ambavyo nimesema, sio tu Diamond Platnumz ambaye alipata hiyo nafasi ya kuperform, lakini pia mwanadada Nandy alikuwepo mule ndani na yeye alifanya performance, watu waliielewa kwa upande fulani, yes, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye alifanya kwa ukubwa sana kushinda mwanadada Nandy. So design kama story ambazo sasa hivi zinaongelewa sana ziko upande wa Diamond Platnumz, the way ambavyo aliperform, the way ambavyo alienda na flow na hata hizo negative comments, vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana pale, wengine wanasema ni just a technique tu ili Diamond aendelee kuongelewa sana na sana na sana. So design kama ukiangalia performance yake ukawa humuelewi ambacho anaimba, basi utaanza kuangalia hayo makabati na ni aje, utaona kama yamevunjika ama hayajapangwa vizuri ama ni vipi. So hiyo ni moja tu ya kitu ambacho alikitumia yeye Diamond kuonyesha kwamba ili apate attention ya watu, ili watu wengi wamsikilize, lakini zaidi watu wengi wafuatilie kile ambacho anakifanya. Yes bwana, hizo ni story tu ambazo kwa sasa zina trend sana kwenye social media mbalimbali. Ni story tu ambazo kwa sasa zinaendelea ku make headlines sana sana, lakini zaidi ni story ambazo zinaongelewa sana sana. Mwanafamilia wa Smart Media, as I told you, as always, ambavyo nakwambia, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu Smart Media, basi usiache kuondoka bila ya kusubscribe. Yes, utasubscribe vipi? Basi utasubscribe kwa kufanya hivi. Utabonyeza alama nyekundu unayoiona hapo kwenye screen yako, yes, chini ya video hii. Then baada ya hapo na kuomba ubonyeze kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa wewe ni wa kwanza kupata stories ambazo zina trend na kumake headline kwenye social media mbalimbali.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.